Nzoki kaletwa kwenye mkutano, sio picha, kaletwa kwenye mkutano, kaletwa uwanjani Benjamin Mkapa hapa akaingia
Kwenye mkutano.
Na maiki akapewa, akazungumza.
na maiki akapewa. Saa hizi unazungumza yuko China huko sijui wapi anahangaika na maisha.
Baba.
Eh? Wewe inakutisha picha ya Mayele. Wameomba picha na Aucho. Aucho kawakatalia picha. Wewe unajua?
Waliomba na Aucho kumbe?
Ha? Waliomba picha na Aucho airport.
Ah, godi za ndani hizo unajua.
Mimi nakupa sasa.
Ehe.
Kiongozi wao kakutana na Aucho airport. Mimi Aucho si mwanangu. Kanipa hizi habari na ni habari za kweli. Anayekataa nendeni pale uwanja wa ndege wa Tanzania wa kimataifa ule.
Wa kimataifa Julius Nyerere.
Nendeni Terminal 3 pale. Kuna CCTV kamera. Mkatizame zile CCTV kamera. Kama siku ambayo nitakwambia mimi Aucho amesafiri, alafu hakuna kiongozi wa Madunduka alikuwa pale kaomba selfie, siwezi kukuruhusu nikapiga picha na wewe kiongozi wa Simba kati mimi ni mwajiliwa wa Yanga. Tumeshasalimiana, umefurahia kazi yangu kiwanjani na unakubali uwezo wangu, basi inatosha.
Kwamba wenyewe wanakubali uwezo wa Aucho.
Babu yule ndo midfield bora nchi hii. Tangu Aucho ametoa Tanzania hakuna kiungo wote anayemweza. Kwenye hakuna
Sikaje mkata umeme lakini sasa hivi Babakar Sali. Amekuja mkata umeme huyo.
yule sikaja na Madrid mpaka mwisho wa siku amemnyoa kipara. Sasa hizi ana kipara. Si ndio yeye? Watu wanamuona mzito akasema ngoja tumpunguzie mzigo wa nywele, si ndio huyo? Au sio huyo unamzungumzia?
Ndio huyo yeye na Kijobe.
Yaani alikuwa na minywele, watu wakaona mbona huyu kukimbia hawezi? Ngoja inawezekana huu mnywele mzigo.
Nywele kilo 8.
Nywele kilo 8, ngoja tupunguze. Watu wamekata nywele, lakini shughuli kila akiangalia shughuli iko vile vile, bado mzito hatari. Na yani yule wewe nyinyi mnataka muone uzito wake.
Lakini bado hajacheza.
Ule uzito ambao wamempima wakampunguza nywele, wataenda kumpunguza na mzigo mwingine nyuma. Wanangu mnaopakaga bleach nawapongeza. Sio shughuli ndogo. Kumbe Pacome anapocheza na bleach kuna kazi kubwa anaifanya.
Imagine anatuliza mpira kichwani.
Ni afu anatulizaga na boli kichwani na kwa sio mchezo. Hii ni bleach na inaumiza. Kwa hiyo tuvumilie kidogo. Lakini ili mradi kwamba Pacome ajue namna ambavyo yeye huwa anapaka bleach, yeye anapaka kwa mapenzi yake. Kwamba yeye anapenda na ni lifestyle yake kupaka bleach. Lakini kwa sisi mashabiki wa Young Africans wengine sio style yetu kupaka bleach, lakini kwa sababu tunahitaji kumsupport mwanetu Profesa wa boli, heshima ambayo tunampa Profesa Pacome leo, siku ya Jumamosi nadhani uwanja mzima utakuwa na bleach. Heshima ambayo ataipata hata nyumbani kwao ambako kulikuwa na kikundi cha kumshangilia Pacome Zouzoua, kitakuwa mara mbili ya hiki ambacho anachokiona Tanzania kinafanyika. Yaani hili ni jambo kubwa kweli kweli. Kwa hiyo sisi tumefanya kitu ambacho ni brand, lakini tunawaheshimisha wachezaji wetu.
Sago, tuelekee kwenye mechi ya kesho kutwa ambayo
Kabla ya mechi ya kesho kutwa Mavala, hii ni Pacome Day. Kwanza lazima tumzungumzie Profesa wa boli.
sawa.
Na mnatakuwa mjue kwamba CRDB wameweka mzigo, hawa Hero pikipiki wameweka mzigo, si mnaelewa? Lazima mzungumze kwanza kuhusiana na Pacome, alafu tunaelekea mchezo huu lazima tuuangalie kwa sababu ni ushindi.
Tumeona wachezaji karibia wanne tayari wameitandika. Ile ya Diarra inaita story sana.
Yes.
Ile ya Diarra.
Ile ya Diarra watu watakiwa kwanza waelewe. Na Diarra nadhani siku ya mchezo sidhani kama itaonekana namna ile kwa sababu ataenda kurudia. Huwa bleach kama unaitaka ile nyeupe, wenyewe wanakwambia lazima upake kama mara mbili mara tatu, kama sisi ambao tunatumia super black kichwani. Mara hasa unaona Diarra akiwa anaendaga kwenye mechi kama vile alivyokuwa AFCON alikuwa anapaka super. Kiwa bleach inabadilika raundi ya kwanza, inabadilika mara ya pili. Kwa hata wana Yanga ambao wanapaka mtaani sasa hivi waelewe kwamba kama walipaka ikawa vile wanao wanaitaka nyeupe ni lazima warudie. Na uzuri wake Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi kutakuwa na hawa wapakaji bleach kwa gharama ya bure kabisa, ambayo gharama tayari imeshalipiwa. Kuna mtu tayari anakuja hapa kwa ajili ya kuwapaka watu bleach. Unakuja hapa unataka kupaka bleach, unapaka asubuhi. Kwa hiyo kama mtu alipaka akaona amepata rangi tofauti na anayoitaka, akija Benjamin Mkapa na uwezo wa kurudia na akapata bleach ambayo anataka kuipata.
Mmefanya hizi nyuma Pacome Day kulikuwa kuna Aziz Ki, kulikuwa kuna nani. Nadhani hizi zinachagiza chochote kwenye performance ya wachezaji uwanjani?
Ni kweli inachagiza na inaongeza nguvu. Mimi nikikumbuka siku ya Max Day, Max Nzengeli alijicheza mpira mkubwa sana na aliingia kambani mara mbili kama sikosei. Ilikuwa ni mechi nzuri, watu tulichomekea, tulihamasika na watu wakahamasika. Tunashukuru na wachezaji wakamsupport mchezaji mwenzao wakachomekea.
Lakini dakika 90 za mchezo performance ambayo alikuwa nayo Max Nzengeli ilikuwa ni top top performance. Kiwango chake kilikuwa kikubwa na naamini kwamba katika ile morali ya kumfanya Max Nzengeli aendelee kubaki Young Africans ilikuwa kubwa. Na ilikaja Aziz Ki Day the same hivyo hivyo, kila mtu alikuja na funguo, wengine wakavaa vipensi, wakapaka mafuta, yani ile Aziz Ki Day, Aziz Ki Day kweli kweli, na ilimuongezea hamasa Aziz Ki kuendelea kuongeza kandarasi ya kuitumikia Young Africans. Kwa hiyo wakati mwingine inaongeza ari ya mchezaji kubaki kwenye club, kuona kwamba namna gani washabiki wanampenda na wanamsupport katika kila jambo. Aziz kapitia katika nyakati nyingi ngumu. Watu walimzungumza vibaya sana, wachambuzi, baadhi ya mashabiki wakasema kwamba labda kiwango ambacho tulikiona Aziz alipohitajika na Yanga sio kile ambacho anakiona akiwa anaitumikia Yanga, lakini Aziz ambaye tumempata msimu huu ni ule Aziz Ki ambaye sasa tunamzungumzia top scorer wa ligi kuu Tanzania bara, tunamzungumzia Aziz Ki ambaye ana assist, Aziz Ki yule ambaye alisogeza Yanga kwenye hatua mpaka ya finali ya CAF competition ile ya Confederation. Kwa hiyo niseme tu inaongeza ari fulani. Aziz Ki saizi ni top scorer kwa sababu ile Aziz Ki Day na mwendelezo wake ukawa mzuri. Ibrahim Bacca tumeondoka na Ibrahim Bacca Day. Ibrahim Bacca kaongeza kandarasi kwa Young Africans. Tumemfanya Ibrahim Bacca awe na ule uyanga ambao sisi tunapenda wachezaji wawe nao. Sasa tunataka mchezaji sawa awe mfanyakazi lakini pia awe mshabiki. Hatutaki mchezaji tu awe mfanyakazi kwamba likifikia swala la mahaba ya kuumia na Yanga yeye aseme mimi nafanya kazi naondoka. Hapana. Sio nataka mchezaji akicheza Yanga acheze Yanga, lakini pia awe mshabiki wa Yanga, ili hata atakapomaliza soka lake akumbuke kuja kuitumikia Yanga kwenye engo nyingine, kwa sababu atakuwa amekomaa kisoka. Hilo ni jambo kubwa. Kwa hiyo tulipoleta Bacca Day, Ibrahim Bacca alikuwa na kaba vizuri, na mpaka sasa hivi ndio beki ambaye unasema katika zile beki za kati ndio beki mwenye uhakika wa namba katika backline ya Yanga. Na leo tumekuja na hii Pacome Day. Nyewe wote ni mashuhuda, wachezaji wa Afrika Magharibi ni rahisi sana kwenda Ulaya kucheza mpira, ni rahisi sana haswa kwa kiwango ambacho anacho Pacome. Yani unaondoka Ivory Coast ukiwa ni MVP wa ligi ya Ivory Coast, unaondoka Ivory Coast ukiwa na kijiji kikubwa sana kikiwa kinakushabikia. Yani yule ni mchezaji muhimu ambaye hata Didier Drogba yuko pale Ivory Coast anajua kwamba kuna mchezaji anaitwa Pacome Zouzoua ambaye ni mchezaji muhimu katika ardhi ya Ivory Coast. Huyu wangemchukua wangempeleka Ulaya, angekuja kuwasaidia Ivory Coast kwenye mashindano makubwa baadaye. Lakini nini kimemchagiza Pacome kuja Tanzania? Mashabiki. Mashabiki ndio ambao wamemsababisha Pacome kuja Tanzania. Na leo tuko kwenye kuadhimisha Pacome Zouzoua Day. Mashabiki wa Yanga wote tumepiga bleach katika maeneo yote ya mwili ambayo yana nywele.
God, utuweke sawa. Maeneo yote ya
Maeneo yote ya mwili yenye nywele.
tuonyeshe basi.
Hapa kuna bleach.
Hayo maeneo huku nimekuachia, huku niachie mwenyewe. Huku nimekuachia paka, huku niachie mwenyewe.
Kutoka kwenye kifua kwenda chini.
Tuanze sehemu ambazo umepaka sasa.
Niachie mwenyewe.
Mimi sehemu ambazo nimepaka rasmi nimeanzia hapa, alafu nimekuja hapa kwenye mdomo, alafu nimekuja chini ya kidevu, alafu nimekuja kwenye ukinyanyua mkono hapa.
Tuanze kichwani, ndevu.
Hapa nishaosha sasa nataka nipake raundi ya pili ing'ae. Alafu hapa kwenye tumbo, alafu hapa kwa mjomba muongoza njia.
Na kwa hiyo umepaka.
Nimepaka, mimi nimepaka na anayetaka kushuhudia atashuhudia, atawapa ushuhuda.
Kabisa.
Nimepaka kote.
Labda tumulizie na kigelegele kwa.
Kigelegele wewe umepaka wapi na wapi?
Mimi nafikiri muonekano wangu tunaonekana nilipania sana hii kitu. Baba.
Chuma imekubali mwanangu, nyeupe. Hebu inama kidogo.
Na bila kusahau nyingine ipo kwenye meno.
Kama karatasi.
Yeah, ma. Hiyo ni Pacome Day. Ni kumheshimisha tu mchezaji
Jamani,
Ni kumheshimisha.
wetu.
Wale ndugu zetu waambie tu watuvumilie, sisi tunajua kukera.
Alafu Mavala, msisahau kuambia Watanzania. Yanga leo tumeingia mkataba wa milioni 300 kwa miezi 18. Miezi 18 hiyo ni hero. Lakini usisahau kuna CRDB Bank ambao wanadhamini Baka Day, nani Pacome Day. Kwenye Pacome Day sisi tunaingiza hela, na kwenye mkataba wa Hero pikipiki tunaingiza hela. Lakini ukiacha kuingiza hela, Kwenye pikipiki matawi yataenda kunufaika, matawi yetu yatakuwa na nguvu, mashabiki nao wataendelea kuongeza kipato chao. Yaani president wa Yanga anaihudumia Yanga, lakini anawahudumia na mashabiki. Anatizama mashabiki kwamba matawi ni yaboreshe vipi yawe na uwezo wa kifedha. Yaani baada ya miaka mitatu hii hali ya hero unayoiona ambayo inaenda kuwanufaisha matawi, matawi yatakuwa yana uwezo kusafiri nje ya nchi. Achana na hii tunasafiri labda mmoja mmoja, wawili, watatu, mnawaona kwenye mechi za kimataifa nje ya nchi. Uwezo wa matawi sasa utakuwa ni mkubwa, tawi kama tawi kusafiri kwenda nje ya nchi. Yaani usishangae tawi la Yanga Friends Forever wakakodi ndege kwenda kuishabikia Yanga nani huko labda Misri. Usishangae labda Yanga on Fire wakakodi ndege kwenda kuangalia Yanga Algeria. Usishangae leo Yanga unbeaten wakachukua ndege wakaenda kuifuatilia Yanga labda South Africa. Kuna Yanga Mwanza mjini, Yanga sijui ya Yanga Brotherhood VIP, Yanga TTG Lounge, Yanga, yani zile matawi ya Yanga. Mimi nazungumzia matawi ambayo yamekamilisha nini ile cheti ya kukua na wanachama 100 plus. Kwa hiyo matawi yatakuwa na nguvu na yataenda kuisupport Yanga popote. Kwa hiyo leo boda boda, usishangae president akatafuta tena bajaji, usishangae president akatuletea Costa. Yaani matawi yakawa yana Costa pia za kusafiria mikoani, ni Costa zao wanajaza mafuta. Usishangae tukawa tuna uwezo wa kulipia nauli za ndege wenyewe. Hiyo ni akili ya president wetu. Wakati huo president anawaza hayo, ndugu zetu wanawaza kupiga picha na Mayele, kiongozi wao. Yaani wao wanaona kupiga selfie na Mayele ndo mafanikio atakokuja kutamba nao msimu mzima.
Wanasema
Wakati huo matawi hayana nguvu, ukiangalia matawi yamechoka, kuna matawi ya madunduko ukipita mtaani huko. Yeah.
Baba mkwe wanasema msimu unaokuja anadondoka hapa.
Nani?
Fisto.
Sasa hizo ni stori za msimu ujao, waendelee kuwa nazo kwa sababu walikuwa na stori za yule stoka wa Uganda Manzoki kaletwa hadi kwenye mkutano mkuu. Sasa Sembuse yule mpiga naye picha. Wale ni madunduka, kudanganywa ni kawaida yao. Yaani sisi tunapozungumzia mpira, sisi mashabiki wa Yanga tunaiona klabu yetu inakoelekea. Si unanielewa vizuri? Yaani Young Africans inakoelekea, mashabiki na wanachama tunaona. Kama ni fedha tunaziona zinavyotumika kwenye ofisi zetu, kama ni utumishi tunauona unavyotumika kwenye klabu yetu. Lakini hivi wewe jiulize.